Katika tukio letu hili muhimu, tukio la kuanza kwa wiki ya maji, lakini vile vile tukio ambalo linashabiana kabisa na uwepo sisi binadamu, kwa sababu tumeambiwa katika vitabu vya dini tulitokana na maji vile vile. Kwa hiyo maji ni uhai, na tukio hili vile vile kwetu sote, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni ibada. Kwa hiyo ni tukio kubwa sana. Lakini pili, nimshukuru sana sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kuendelea kututumikia Watanzania kwa upendo mkubwa bila kuchoka, na tunaona mafanikio yake na sisi tunanufaika na utumishi wake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu azidi kumzidishia hikima, amkinge na shari, aendelee kumpa subira na uvumilivu, aendelee kututumikia Watanzania. Lakini nikushukuru wewe mwenyewe Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kuweza kushiriki nasi katika tukio la leo. Tunafahamu na majukumu mengi, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunafahamu wewe ni mchapakazi na wewe ni miongoni mwa wasaidizi wa nguvu kabisa wa Mheshimiwa Rais wetu na mtumishi wa wananchi. Tunakupongeza sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Baada ya kusema Mheshimiwa Waziri Mkuu, niseme tu kwamba leo tuko mkoa wa Dar es Salaam. Namshukuru ndugu yangu, rafiki yangu Amos Makalla amenikaribisha hapa, pacha wangu, lakini nimekuja pamoja nami, nimeongozana na kamati ya siasa ya mkoa wa Pwani, tuko nao hapa, lakini vile vile tuna kamati ya usalama, tuna makatibu tawala wa wilaya pamoja na baadhi ya watendaji wengine. Tumekuja kushiriki katika tukio hili. Tunafahamu linahusisha miradi ambayo vile vile inagusa mkoa wa Pwani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mkoa wa Pwani sasa hivi tunapata maji kwa asilimia 86. Mkoa wa Pwani tunahudumiwa na DAWASA lakini pamoja na RUWASA. Kwa kipindi hiki cha uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametuletea takriban bilioni 410 hivi kwa ajili ya miradi ya maji. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu alieleza wazi nia yake na dhamira yake ya kuufanya mkoa wa Pwani uwe mkoa wa kimkakati. Mheshimiwa Rais alieleza dhamira yake ya kuhakikisha mkoa wa Pwani unapata nishati ya kutosha kwa maana ya umeme na gesi. Lakini alieleza dhamira yake ya kuhakikisha mkoa wa Pwani unapata miundombinu ya kutosha na uhakika kwa maana ya barabara pamoja na miundombinu ya reli. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Katika mkoa wa Pwani tuna reli ya Tazara inapita pale, tuna mita gauge ya TRC na standard gauge ya TRC. Kwa hiyo unaona miundombinu yote iko pale pamoja na miundombinu ya usafirishaji katika bahari. Lakini Mheshimiwa Rais alieleza dhamira yake hiyo kupatia mkoa wa Pwani maji ya kutosha na yenye uhakika. Na hivi sasa kwa taarifa tulizonazo na kwa miradi inayoendelea, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ambayo imeanza, tunaamini kabisa ifikapo mwaka kesho au miradi itakavyokamilika hii, mkoa wa Pwani utakuwa una asilimia 92, na tunaamini kabla 2025 tutaweza kufikia au kupita lengo la 95 mijini na 85 vijijini. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais. Tumeona hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu wamesema waliotangulia kwamba mikakati ya kuhakikisha kwamba tunapata maji ya kutosha ni pamoja na bwawa la Kidunda. Lakini kuna habari njema vile vile Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Rais ameshatoa fedha na tuna mtaalamu mwelekezi yuko kazini pale Mloka. Kuna maji yanayotoka katika bwawa letu la Nyerere Hydroelectric Power la uzalishaji wa umeme. Tutakuwa tuna bwawa la maji ambalo DAWASA wanasimamia, litajengwa pale, litazalisha lita milioni 750 kwa siku. Maji yale yatakuja katika mkoa wa Pwani, lakini atafika na kwa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa maana hiyo, changamoto ya maji itakuwa historia. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutekeleza, amesema, ameahidi na tunaona yanatokea. Si tuseme mkoa wa Pwani, tuahidi tu Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunafahamu thamani kubwa inayowekwa na gharama kubwa katika miradi ya maji. Tutatunza miundombinu ya maji, tutahakikisha kwamba haiharibiwi wala haihujumiwi. Tunafahamu Ruvu chini, Ruvu juu ziko mkoa wa Pwani. Pamoja na miundombinu yote ile ambayo inaleta maji katika mkoa wetu na mkoa wa jirani huu wa Dar es Salaam, tutahakikisha tunaitunza na kuilinda vizuri. Lakini tutoe ahadi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Rais alitoa agizo kuhakikisha tunasafisha mto Ruvu pamoja na kutunza vyanzo vya maji na kuhifadhi mazingira. Tumejipanga vizuri, kazi hiyo tunaifanya vizuri, na sasa tunaona tija ya upatikanaji wa maji ni kubwa. Kuna miradi mingi inaendelea, Chalinze awamu ya tatu, tunaona miradi mingine ambayo umezindua hapa ya Vikawe. Yote hiyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, inatuhakikishia sisi wananchi kupata maji. Lakini jambo kubwa kwa mkoa wetu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni mkoa wa kimkakati, mkoa wa uwekezaji na biashara. Tunaamini katika kujenga mazingira bora ya uwekezaji ni pamoja na upatikanaji wa maji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sasa hivi viwanda vimeongezeka. Mkoa wa Pwani una viwanda 1522. Namshukuru sana kaka yangu Ndikilo yuko hapa, mkuu wa mkoa ambaye alinikabidhi mimi, alifanya kazi kubwa, lakini na sisi tumeweza kuongeza kwa kasi. Viwanda vimeongezeka kwa wingi. Katika hivyo 1522, viwanda 117 ni viwanda vikubwa. Huwezi kuwa na viwanda na uwekezaji mwingine kama hauna maji, kama hauna nishati na hauna miundombinu ya kuwezesha kutoa huduma mbalimbali kwa viwanda hivi na wananchi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nakushukuru sana kwa nafasi hii. Tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunatoa ulinzi wa kutosha na tunatumia maji vizuri. Nakushukuru sana kwa nafasi hii, asante sana.
Ya, tumpigie makofi mengi sana mkuu wa mkoa wa Pwani kwa salamu hizo nzuri kabisa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya wiki hii ya maji duniani inasema kuongeza kasi ya mabadiliko katika sekta ya maji kwa maendeleo endelevu ya uchumi. Mheshimiwa mgeni rasmi na waziri wetu mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waswahili wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Katika kutekeleza mradi huu, serikali imechukua nafasi yake kwa kiasi kikubwa sana, lakini Benki ya Dunia walihiari kuungana na serikali kuona kwamba mradi huu unafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Na kwa heshima hiyo na kwa ruhusa yako Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba sasa nimwalike kaimu mkurugenzi mkazi wa Benki ya Dunia, Mheshimiwa Preet Arora aje atoe salamu za Benki ya Dunia. Honorable Preet Arora, kindly take the floor. Karibu sana. Naomba tumpe makofi mengi sana sana.
Honorable Prime Minister Kassim Majaliwa, Honorable Minister of Water Juma Aweso, Honorable DPS Cyprian Luheme, excuse me for my pronunciation, Luhemeja, Honorable Regional Coast Region RC and the RC for Dar es Salaam, senior government officials, colleagues from DAWASA, and all other guests invited here. A very good day to everybody. Habari. It is my pleasure to join you to represent the World Bank at the inauguration of this important 2B2F water supply project in Dar es Salaam as part of the Maji Week celebration. Our country director, Nathan Belete, sends his best wishes for a successful Maji Week. He's not able to join us today as he is traveling out of the country, so I'm really honored to be here representing him. We are indeed very pleased to be part of this week-long series of events to commemorate World Water Day. The theme of this year's observance, Accelerating Positive Change in Water Sector, for sustainable economic development is extremely fitting, and we stand committed to support the government in this endeavor. We are very encouraged by the government's vision and renewed commitment to the water sector, as seen through its current third phase of the Water Sector Development Program. The WSDP 3, as it is known, is by far the most ambitious phase, with a financing requirement estimated at $6.5 billion. The World Bank has a current water sector commitment of $875 million, which includes the recently approved $300 million additional financing for the Sustainable Rural Water Supply and Sanitation Program. The commitments made have been highly successful and impactful in transforming lives in Tanzania and supporting the goals of the Water Sector Development Program. This 2B2F water supply project, which supports the water distribution network from the University of Dar es Salaam Reservoir to Bagamoyo, is part of the $225 million World Bank financed Water Sector Support Project Phase 2. This project has been implemented since January 2017 and will close in December 2024. The objective of the project is to strengthen the capacity for integrated water resources planning and management in the United Republic of Tanzania and improve access to water supply and sanitation services in an operationally efficient manner in Dar es Salaam. Through the Dar es Salaam Water Supply and Sanitation Authority, Component 2 is supporting Dar es Salaam water supply improvement, which expands water supply distribution in unserved priority areas. This 2B2F water supply project falls under this component. The 2B2F water supply sub-project has been successfully completed and has to date achieved 19,000 new connections, positively changing the lives of approximately 95,000 residents of Dar es Salaam. And we had the opportunity to visit that this morning with the Honorable Prime Minister and with the Honorable Minister of Water. So it's really a pleasure to see that the investments that have been put in by the government are really working and having a good impact on the lives of the people in Tanzania. The project is not only having an impact on individual households' lives, but is also creating economic opportunities for businesses to start and grow in these areas. In addition to new connections, service to over 91,000 customers has improved from intermittent supply to 24-hour supply, and the target of 35,000 new connections is on track to be achieved as well. We are very encouraged by these results, and I would really like to congratulate the government, especially the implementing agencies, the Ministry of Water, and DAWASA, who have worked hard to ensure this success. The Maji Week's focus on accelerating positive change for sustainable economic development is extremely critical for the country's overall development objectives. Many of you joined us earlier in February for the launch of the 18th issue of the Tanzania Economic Update, which focused on water supply, sanitation, and hygiene, or WASH. The TEU highlighted how water sanitation, and hygiene services play out that by reaching its WSDP3 goals related to WASH, that is near universal coverage of WASH services, Tanzania could save an estimated dollars each year, or 3.2% of its 2022 GDP, which is what are costing currently by undermining health, education, and welfare indicators.
This amounts to about $38 US per person, or about 88,000 shillings per person. The devastating consequences of inadequate access versus the benefits gained make such investment highly cost-effective. The report showed that achieving the WSDP3 WASH goal would cost the government just $16 per capita per year, which is less than half of the $38 per capita that inadequate WASH services cost Tanzania each year. The 2B2F water supply project is one of the many activities that the government of Tanzania is implementing in its efforts to close all the potential WASH access brings. In closing, let me reiterate the full commitment of the World Bank to partner with the government and all stakeholders in the advancement of the critical and urgent water agenda in Tanzania. I thank you for your attention. Asanteni sana.
Ya Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa makofi ambayo nimeyasikia mara kwa mara, kupitia wizara yetu yenyewe ya maji, DAWASA na wadau wote, kwa jinsi ambavyo serikali imejitoa kimasomaso katika kuhakikisha kwamba huduma hii ya maji ambayo ni muhimu sana hata kwa uchumi endelevu wa nchi yetu unafanikiwa sana. Na mwisho amekuthibitishia wewe mgeni rasmi na serikali kwamba Benki ya Dunia itaendelea kushirikiana na Tanzania katika maendeleo kwenye sekta mbalimbali na hasa au hususan maji. Naomba tuwapongeze sana Benki ya Dunia tafadhali. Baada ya pongezi hizo za wenzetu wa World Bank, sasa Shabani Kisu, lete yale mambo yaliyobakia.
Ni wakati wa burudani, burudani mbili. Ya kwanza ni Mark Ford, wimbo maalum Nasimama na Mama kwa dakika 2, alafu balozi wa sekta ya maji Mrisho Mpoto utaendelea. Mark Ford, karibu.
Ni kukosa fadhila eti kuyafumbia haya, soporojo wala maneno bali mama umetenda.
Okay,